Kundi la wanasiasa wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza limeushutumu upinzani kwa madai ya kuzua rabsha kwa nia ya kuibua hisia miongoni mwa raia na kujitafutia umaarufu. Wakiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Kawaya, viongozi hao wamedai kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anashirikiana na baadhi ya maafisa wa polisi kuzua vurumai na hivyo kuiharibia sifa serikali. Tilio Marco na mkusanyiko huo.
Kulaumiana kuhusu ghasia za kisiasa, uhuni na semi za uchochezi kumesheheni humu nchini jao, huku baadhi ya wanasiasa wa Kenya Kwanza wakimwelekeza kidole cha lawama kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, wakidai afisa wa polisi kuvuruga amani.
Anapanga panga na askari wanapewa elfu, askari anapewa 50,000, anaambiwa wewe tupa tear gas kwa kanisa, ukishatupa wewe, sisi tunafanya press conference tuseme Kasongo, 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 kwa sababu they have no agenda.
Wanataka wanasiasa watakaohusishwa msongamano wa kitaifa kuwajibishwa.
Kiongozi aongee, hasa rais ya nchi.
Haya yanawadia wakati kundi la viongozi wa Kiislamu kutoka kaunti ya Uasin Gishu likifadhaishwa na ongezeko la joto la kisiasa humu nchini, likiwashutumu maafisa wa usalama kwa kutotekeleza majukumu yao kikamilifu.
Tunaomba taasisi yote ya kusimamia mambo ya amani wajitokeze, wale wanaleta madhara washikwe, wapeleke kotini, waonyeshe amani kama ni jambo la maana.
NCIC inalipwa malipo kulingana na kodi zetu, kuangalia ndimi ambazo zitakazokuja kulichafua taifa letu, lakini hatujaona hatua thabiti wanayoitukua kukabiliana na hili.
Kwingineko, wazee wa jamii kutoka kaunti ya Embu wamejitenga na azimio la juma lililopita ambalo lilimuidhinisha naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuwa msemaji wa jamii za Mlima Kenya Mashariki.
Mount Kenya ni mlima ambaye wa kuheshimiwa, lakini si mlima wa kuharibiwa na majina, kuharibu jina la mlima ati kuna West ama ni East ama ni North East. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni upuzi mtupu.
Nacho chama cha UDA kimefanya uchaguzi wake wa nyanjani katika kaunti ya Tana River kama sehemu ya mkakati wake wa kujiimarisha kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Kuna wengine wanataka kufanya siasa ile ya kawaida ya kabila fulani ini support, kabila fulani ini support, lakini sisi tunataka chama kitu support, manake hiki chama kiko katika kila area ya Tana River, katika kila kabila ya Tana River.
Mwishowe, kiongozi wa chama cha We Alliance James Kamau Irungu ametangaza rasmi kuwa atawania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Ameahidi kwamba mchujo wa wanaotaka kuwania nyadhifa kupitia chama hicho utakuwa huru, wazi na wa haki.
To look at the demographic population in our country, 67% are people who are below 35 or 40, 40 and below. And representation is less than 10%. We want a true representation for the people of Kenya.
Tilio Marco, Kurunzi Mashinani.